Niruhusu nikuletee neno. Nitaimba wimbo kifungu kimoja na chorus. Kuna neno Mungu amenipatia. Tutaimba namba 4 ya nyimbo za sifa na kifungu cha kwanza, na tutaimba chorus, kisha nitakuletea ujumbe kwa ufupi kiasi. Elewa ufupi kiasi. Alafu tutaendelea na sherehe iliyo mbele yetu. Wimbo ni namba 4, kitabu nyimbo zetu za sifa, twamsifu Mungu. Na nitakuongoza. Wale watu wa gita na piano, hakikisha ile key ninakupatia hautani let down. So mi do go. So those are the notes. Kifungu cha kwanza na chorus. Twamsifu Mungu kwa mwana wa pendo aliyetufilia na kufa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Amen. Tufungue kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Utaanza hapo, lakini anza wa kwanza ili nieleze kidogo Ayubu ni nani. Soma mpaka mstari wa 5, nitaridhika.
Maandiko inasema ya kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekefu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na ngozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita mahumpu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyomfanya Ayubu siku zote. Kumradhi, ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Bwana ulibariki neno lako. Kichwa cha somo nitakupatia kwa Kiswahili na Kiingereza. Wale ni Waingereza, msijali, topic yenu ipo. Kichwa ama topic yetu Kiingereza ni Making Thanksgiving a Lifestyle. Making Thanksgiving a lifestyle. Kwa Kiswahili ni kufanya hali ya shukrani mtindo wa maisha yako. Kuifanya hali ya shukrani mtindo wa maisha. Kwa nini basi nimshukuru Mungu leo na kumsifu na kumtolea ibada ya sifa? Why should I thank the Lord today? Why should I praise him? Why should I give him praise? Jambo la kwanza, nilipokuwa natazama Ayubu, alikuwa ni kuhani pale nyumbani kwake. Hakuanza ukuhani kanisani, alianza ibada ndani ya nyumba yake. Kila wakati akiamuka, Ayubu aliamuka na roho ya ibada, na tunaona anainua jamii yake mbele ya kiti cha rehema, anainua mke wake, anainua watoto, anawahesabu kila mtoto, anawainua kwenye kiti cha rehema, anaabudu. Na kama kuna jambo shetani anaongopa, ni mteule anayeabudu, ni pasta anayeabudu, ni mama anayeabudu, ni mwanakwaya ambaye ndani yake kuna roho ya ibada. Hiyo ndio mapepo na wachawi na Illuminati na devil worshiper na religion wanaongopa mteule aliyeitwa. Kitabu cha Ayubu sisi ya juzi tunasema theological is the oldest scroll. Hakuna kitabu ya zamani kuliko Ayubu. Ukiulizwa na mtu kitabu cha kwanza kuandikwa duniani ni gani, useme Mwanzo, umeanguka. Ni Ayubu. Tunasemanga is the oldest scroll. Sitaki nikupatie hadithi nyingi, nataka nikuhubirie kuhusu the same book. Kwa hivyo kama angepanga kulingana vile kiliandikwa, huyu ndiye angekuwa amewekwa kule mwanzo. Lakini Mungu ana mipangilio yake tofauti na wanadamu. Haleluya! Na naomba Mungu awe na mpangilio leo tofauti na wanavyokuona wewe, tofauti na vile wanavyokuelewa wewe, na tofauti na vile wanakupanga wewe. Mahali wamekupanga, Mungu hajakupanga pale. Somebody say yes. Nasema mahali wamekupanga, Mungu atakutoa hapo. Unajua kuna mahali wanadamu hukupanga na kuweka, lakini Bwana atafanya nini? Pasa, Mungu ametoa pasta mahali pengine wewe ulimpanga, ulifikiri atatoa nywele nyeupe akiwa pasta, hawezi wekelea mtoto mkono. Sasa nikwambie, hivi karibuni atawekelea mtoto wako mkono, na hii mbaya nini ya corona ikiondolewa, atakupatia meza. Amen. Na itakuwa ni meza ya upako ambayo itatembea na kibali na uponyaji. Maana napenda mchungaji anatembea katika roho, wachungaji wenu wanatembea katika roho, na imekuwa maombi yangu miaka nenda rudi. Haleluya. Sitaki niseme mengi, lakini roho yangu imejaa furaha. Ayubu alikuwa ni nani? Nataka tutembee pamoja, ninasomesha we, ninafunza. Ukianguka hii mtihani ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi siku hapa ni KTN. Kuna maswali nitakuuliza tukiendelea, na usipopata unasimama. Darasa ya kulala sifanyangi. Kwa hivyo nimeanza na kusema Job was what? Yes. Umepima kidogo. Job was a worshiper. Yaani wewe unasikiliza tu kelele ya mchungaji na upati point. Job was what? A worshiper. Kwa hivyo mpendwa, andika hiyo na capital. What? Maana ya pili inakuja, nijue anafanya nini hapo kama upati kitu. He was a worshiper. Number two, according to me, Job was a priest in his house. Alikuwa ni kuhani, baba mwema, baba mwema.
Wewe ni kuhani nyumbani mwako, na kila jioni unaita jamii wakila ama kabla kula, unawainua mbele za Bwana, unawaombea, unapanga ibada. Haleluya, unapanga ibada. Pana kubali kuwa mzee wa kanisa huwezi panga ibada nyumbani na unatupangia hapa. Unatupangia hapa ya nini kama kwako upangi? Unakuja kutudanganya hapa. Wokovu kwanza uonekane kwako nyumbani. Ayubu, wokovu ulionekana nyumbani mteule. Mama aliona wokovu. Unajua kuna mzee anaweza kuwa hapa anatangaza, mama pale anafanya kichwa hivi tu. Unaongoza nyimbo. Hallelujah, thanks and glory. Hallelujah, amen. Mama anasema Mungu wangu. Wangalijua ni nani anaimba. Kwa sababu sio mzee aliyechaguliwa na upako na damu ya Yesu, amechaguliwa na kura za wanadamu kwa watu kuangalia nje. Lakini Mungu aliambia mtu mwingine, nabii wake, mimi sitazami uso, ninatazama ndani. Kama mwana wangu wako, kama roho wangu wako, sitazami nje, natazama ndani. Mungu hana haja na vile umevaa, ana haja na kile kiko ndani. Ayubu alikuwa na kitu ndani. Na jambo lingine lilinifurahisha ni hii, alitoa sadaka sawasawa na watoto wake. Hakutoa sadaka kienyeji. Nataka niulize swali, mwaka huu tangu Januari, tena wakati wa corona, wakati wa magonjwa yote, kansa, corona, ajali, uwezi, mikora, Mungu amekuwa mwema, na kwa hayo yote wewe amekulinda, na ndio sababu uko hapa mzima, muheri wa afya, na hakuna mahali utakwenda. Utapenda mwaka na furaha na amani, na nena utaishi uone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hakuna mahali unakwenda. Kama unasema amen, sema amen. Mimi sina shida na imani, napenda. Haleluya. Nasema hakuna mahali unakwenda, Mungu amekulinda. Sasa wale mna watoto, nyosha mkono juu. Asante, tuko kiasi tu pamoja na mimi niko na kadha wa kadha. Sikia nikuulize. Nataka nikuulize, nikufundishe kitu. Imagine mpendwa, haujawahi saa kipofu au kiwete. Watoto wako wote hakuna mwenye amelemaa, ni wazima, ni waheri, wana afya, hakuna mmoja umeandikia maid atakaa pale 24/7. Wote wanaenda shule, wanajipeleka na kurudi wote. Hiyo ndio inaitwa neema. Nasema ni neema, hakuna jambo umetenda, ni neema. Mke wako ni mzima, tangu muoane hajalala ward. Kenyatta ukakaa pale miezi 6. Ni homa inakuja inapita vile ilikuja. Na watoto wako hakuna siku umesema nimeona mkono wa Bwana kwa kuzaa watoto soba bila kipofu, kiwete. Ukainuka ukaenda ukamwambia pastor, nataka kushukuru Mungu, nataka kutoa sadaka kwa kutozaa kipofu au kiwete, na nitoe sadaka inayonena. Inakaaje? Kuanzia firstborn unamtolea sadaka ya mzaliwa wa kwanza, maana sio wako. Wazaliwa wa kwanza wote ni wa Bwana. Huyo mtoto wa kwanza sio wako, ni wa Baba. Kwa hiyo kama atakuwa wako, unatoa sadaka inayonena. Unaniuliza, wao firstborn wanakuwa wena makaidi, wenda wazimu, shida, maana hujamtolea sadaka. Si wako, ni wa Mungu. Unastahili ukizaa firstborn unaweka kibeko, kamba unaleta hapa, unafunga hapa kanisani, maana they belong to God. Nasema they belong to God. Watoto wote wa kwanza mulete hapa, wanakaa 24/7 hapa.
Ndio wa kwaya na praise na makuhani wako ndani, na mnakaa nao tena na ujeuri, na hujatoa sadaka ya kumkomboa. Shida ikiingia unaletea pasta, huyu mtoto amekuwa mjeuri, ananiota kidole, ananiambia mzee naweza. Ndio maana hukuelewa sio wako, ni wa Bwana, na inapasa umtolee sadaka ya kumkomboa, ndiye akomboe wengine na afungue milango. Ndiye kifungua mimba ya mama yake. Kwa hivyo kama alifungua, anaweza akafunga. Hiyo ndio yu. Nasema kama alifungua, anaweza akafunga, akaharibu mambo mengi sana. Mahali atafikia elimu, wengine watavunjika moyo, waseme kama mtu hakumaliza form 4, yeye watembee na yeye ni mfano mwema kwa jamii, lakini wewe ulidharau. Ayubu hakudharau, alitoa sadaka according to the number of the children. Niulize swali fupi, nimekuambia na kufunza tu. Ni lini wewe umeleta sadaka hapa sawa sawa na wanao, ukasema wa kwanza sadaka yake ni hii 2,000, wa pili sadaka yake ni hii, wa tatu sadaka yake ni hii, wa nne sadaka yake ni hii. Sadaka ile mnajua kutoa vizuri sana, mnaletea kuhani anaitwa daktari. Wakati wote umepeleka kwa daktari, anatibiwa. Mtoto wa kwanza unaambiwa 3,000. Hiyo ni sadaka, auongei. Wa pili 2,500, wa tatu 1,500, wa nne 2,000, auongei. Unaenda pale kwa na daktari hakuitishi, anakuambia nenda pale, anakutibu, anakunyang'anya, na ukifika huko hata wewe unaanza kukohoa. Daktari wanakwanzishe kiwa wewe na pneumonia hii ukita. Kwambia yaya, afadhali umekumbuka kabla hujaenda. Unaambiwa wewe si nyingi, lipe 3,000. Sasa siku moja mnaacha kwa daktari shilingi 15,000 kama madhabahu yale mumekataza kanisani, na wewe hakuna wakati umekuja kwa madhabahu ya aliyekuumba akakupa mke, akakupa watoto, akakupa afya na ulinzi, ukawekelea 15,000. Wewe ni kuja hapa na ile jonekana nengwe. Wewe unakuja tena umeshika hivi watu wasione. Na ni nini umeshika hivi? You can imagine what is it? 50 bob anajua. Na umeiua, umeikanyanga mpaka ikakufia njiani. Na unakuja unaimba toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho Bwana ana mpaka mfukoni mwako. Wewe unajificha moyoni. Siku hizi anaona moyo na mfuko. Usiniambie Bwana anakuona mpaka moyoni, hata mfukoni anaona ulichobakisha, maana ndiye alikupatia, alafu ukamnyanyulia kakadogo. Sasa ndio unaona kuna shida, kuna shida haiishi. Sasa hebu nikwambie matokeo ya hayo. Mnazunguka mahali pamoja, miaka nenda miaka rudi, pale pale, rental house, rental house, plot zimejaa, watu wanatoka mbali Kakamega, wanatoka mbali Central, Athi River, wanapata ploti, wewe unabakia pale, unabakia pale bila shamba. Si mashamba yako, ni wewe hauonekani ulimwengu wa roho, ni wewe hauko. Siupigie Yesu makofi. Ni wewe haukuangalia. Amen. Ayubu alimtolea Bwana sadaka always, hakusitasita. Nataka nikupeleke jambo lingine ilinishangaza nilipokuwa nasoma kitabu hiki. He was the richest man katika nchi yake, alikuwa ndio mwanaume tajiri sana. Job chapter Ukiangalia mstari wa 6, aliamuka asubuhi moja milionea. Alipoamuka, mstari wa 6, aliamuka asubuhi moja kama vile mimi na wewe tumeamuka. Ayubu akiwa tajiri anatembea na ngauni ya utajiri, akitazama akashangaa, marathon imeanza bila yeye kujua. Anaona wanaume wanatokea wakikimbia, ambao ni wafanyikazi wake, na wakija wanamwambia ng'ombe zako. Umesoma utajiri wake, wakamwambia ng'ombe zako walikuwa wakila, na wafanyikazi waliolinda ng'ombe walikuwa pale. Mara kwa ghafla wakatokea Washami, wakaiba zote, wakakatakata wafanyikazi. Ni mimi peke yake nimesalia. Siku maana ya kusalia, sikustahili kuishi, ningeuawa, lakini nimeachwa nikuletee habari ya kwamba jana ulikuwa na ng'ombe, lakini leo hauna ng'ombe. Ayubu akisikiza huyo amalize, akaona mwingine ametokea, akamwambia punda wako walikuwa wanakula. Akimalizia mwingine akatokea, akamwambia ngamia zako walikuwa wanakula. Wakatokea Wamasai pande ile, wote wakapigwa, wengine wakaenda. Ni mimi peke yangu nimebakia kukuletea habari. Alipokuwa anasikiza, mwingine akatokea, wote wamepanga laini, wakitetemeka, wakitetemeka. Alilala milionea, ameamuka bankrupt. Jana umelala milionea, pesa yako bado iko kwa account, hakuna chochote kimeenda. Mungu hajaruhusu conman. Iliyomaliza Ayubu ni kusikia watoto wako walikuwa na sherehe kwa nyumba yao mkubwa, upepo ukapiga kona nne, nyumba ikawekwa chini, wote wakaangamia. Ni mimi peke yangu nimebakia kukuletea habari. Hapa ndio nimeuliza, ng'ombe zako Ukambani siko, kuku zako uliodanganya Mungu sikia kuwa ya kwanza ni ya Bwana, bado unazo Ukambani. Mbuzi zako zipo, ambao ulimwambia Bwana uzao wa kwanza nitakupelekea kanisani. Ikazaa ya kwanza ukauza, ya pili ukauza, ya tatu ukauza. Unaambiwa ndivi. Yaani waongo kanisani. Kuku ukaleta ukalisha ngreti zote, asikuwe na shida, zikapona, ukauza. Hatukuona mayai, hatukuona kuku. Unakaa kama una, ukaleta ya pili, ukafikiri Mungu akuone, akuangalie, ukafikiri yeye ni kipofu, wewe ndio unaona, na yeye ndiye alikuumbia macho. Na ndio anasema kitabu cha Hagai, tafakari mienendo yako, tafakari njia zako, tafakari mapito yako, tafakari matendo yako, kama wewe kweli unanisha katika roho na kweli. Ayubu akaletewa taarifa hizi, sasa hana lolote na hana chochote, zimeisha. Na mshukuru Mungu. Why should I thank him? Maana mpendwa, kuna tupesa twangu tuko kwa account bado tuko. Mama tumeachana akaenda kasina, watoto wangu wangali wako, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Kufika hapo wangapi una sababu ya kumshukuru Bwana? Imagine kuna watu pia ndo mengulu, kuna watu hata haelewi. Halo, simama mpendwa. Nieleze ili nirudi pale nisome kitu. Kwa nini wewe mshukuru Mungu? Watu wangapi wamepata ajali tangu uzaliwe? Mbona wewe hujapata? Na mahali walipatia wakafa, wengine miguu ikaenda na mikono, papo hapo ulipita wewe. Ni sadaka gani ulitoa? Kuwekwa mkono, kuwekwa mkono wa plastiki ni pesa ngapi? Moja ni 500. Imagine. More than 500. Tupunguze bei ya mwananchi wa kawaida. Hiyo ni kitu 150. 150. Ukiteremka hivi, mkuu na mguu tena wa plastiki.
Lakini wewe unatembea na mguu wa plastiki. Tangu uzaliwe miguu yako ipo, macho yako yapo, masikio yapo, hauweki pamba. Na wewe kweli una shukrani. Nasema una shukrani ya kwamba tangu uzaliwe bado ungali unatembea, miguu yako ipo, mikono ipo, mawazo yapo, haujawahi patwa na wazimu. Wewe haunielewi. Kwa mundu wauka. Hujanielewa? Ungali unajipea chakula. Ikiwekwa kwa meza hakuna mtu anakupatia. Tena waambia mara kwa eti unaanza kabla hawajaomba. Mama ndiye anasema hold. Maana appetite yako inapiga kama roho. Nataka nikusaidie. Kuna yule amekupatia hiyo appetite na anastahili sifa na shukrani na sadaka ya kumwambia Baba ni asante kwa kunipa appetite hata ya kula chakula. It's not normal. Hata uamuke mpaka sikiwa jikoni kati ya hii. Harakisheni. Kuna watu hawajui ikiiva na ikipakuliwa. Wewe kazi yako ni kukaa pale, harakisheni. Uje ule na una sadaka ya shukurani. Wewe ni mtu ambao mambo yako yote ni kawaida, kawaida, kawaida yanatendeka maishani mwako, mwilini mwako, rohoni mwako. Is not normal. Imechukua mkono wa Bwana. Nakwambia si ya kawaida. Ati roho yako tangu ianze kupiga haijawahi simama. Tangu uzaliwe roho yako inapiga pa pa pa, na hakuna siku imesimama. Ini yako inaosha damu. Tuna daktari hapa, clinical officer, usikie kuoshwa damu mara moja tu, pastor, mara moja tu utakuta ni more than 7,000 sababu. Na hakuna siku umesema leo naenda kanisani, sijawahi kutibiwa ugonjwa wa roho ama wa ini ama wa pigo, nimtolee Bwana sadaka ya my organ being safe. Kuna watu wamelala Kenyatta, Nairobi, Angaka, wanalipa mapesa. Kuna watu wameuza maploti mpendo, watibiwe, organ zao zimeoza, zako ni pa pa pa. Lakini wewe nasema, lakini wewe hauna sadaka ya shukrani. Kazi yako ni kuenjoy wema wa Bwana. Wewe ni mzuri kwa kuenjoy for nothing. Bure. Bure tu. Wewe unasema ni kawaida. Utajua ni kawaida wakati daktari atakwambia sio kawaida. Hapo ndio utaelewa afya ulioenjoy, usingizi uliolala imechukua mkono wa Bwana. Hii ni mbegu ya inama kana ile nao. Haleluya. Hii ikileta shida nipe nyingine. Ndio utajua ni mkono wa Bwana. Wapendwa, mpaka hapo ni mkono wa nani? Wewe kuja kanisani ni mkono wa Bwana. Juzi nikaambia watu hivi. Kaambia watu hivi. Sahani uliokuwa wangapi mnakunywa chai mpaka sasa kwa hoteli? Inua mkono. Mliacha kabisa? Nyinyi kweli ni hatari. Mliacha kwenda Titoti. Wangapi mnaenda mpaka leo? Mimi hunywa saa nyingine, nilijuzi nilikuwa Machakos nikagonga. Na nilipokuwa nakunywa chai nikasikia sauti. Kikombe hicho unaotumia huenda ikawa kuna mtu wa corona alitumia, lakini wewe kwa neema yangu na upako wangu hautapatwa na hiyo kitu. Kiti ulikalia kwa matatu, wangapi mnaingia matatu? Hiyo kiti epa tito utaepa matatu. Hiyo kiti uliokalia imeinuka mtu wa COVID-19, lakini ulipokalia pale Yesu akasema huyu ni mteule mpakwa mafuta wangu, COVID die. Sio Kufa. Somebody say yes. Yaani ulipokalia pale pa COVID died because of who you are. Wewe ni kuhani kwa nyumba ya Bwana, wewe ni mcha Bwana, mtoaji wa sadaka za shukurani. Kitabu ikatokea kompyuta mbinguni, pa huyu ni mtoaji wa sadaka na fungu la 10, huyu anakuja Bwana, hawezi akauawa na kansa na COVID. He is a worshiper. Ukatokea pale mzima, ukaenda nyumbani, ukafikiria ni ile ingine imekuokoa. Kama ni hii tungeenda sote. Haleluya. Hebu nikupatie pointi nyingine. Mpendwa, utasoma. Tuimbe wimbo huu kwa lugha yetu. Akisoma, naomba usimame unisomee. Njoo karibu. Nitakupromote. Maana utanisomea. Njoo na hiyo kiti. Kaa kwa hii meza. Ukaluma mwekele itu mo ne sione sia koni kalani ukalu. Sikia. Verse 12 inasema nini? Job 1:12.
Verse 12 inasema hivi kwa Kiswahili: Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Hebu sikia wapendwa, tuna ulinzi wa ajabu. Shetani hawezi akanifikia bila ruhusa ya Baba. Yaani kuna malaika wamekulinda hata bila kuona. Shetani hata atake hata asitake, mpaka aombe ruhusa, maana tumelindwa. Alipotaka kumgusa Ayubu, ilimbidi aombe ruhusa. Hebu sikia, wewe ni wa ajabu, mpaka mapepo yaombe ruhusa. You are untouchable, you are peculiar. Wewe ni wa ajabu. Hakuna kile pata, yaani shetani mwenyewe, wacha mapepo wakija kwako, kwa mke na watoto, mpaka waombe ruhusa. Wewe si mtu wa kutembelewa ovyo na mapepo, mpaka waombe nini? Aliomba ruhusa, akaambiwa nafikiri ameokoka maana ni tajiri. Nimekupa ruhusa, nenda, nenda unguze uone. Haleluya! Uone nini? Uone aliyeokoka, uone a worshiper, uone a man of God. Are you here because you are wealth? Are you here because you are not touched? Hapa kuna watu akisikia mbuzi yake, ng'ombe ile ilikuwa ile ng'ombe kubwa, ile ng'ombe cha kwema, kuna moja imeara ikahara tu, naye kutoka pale ikainama kama inaabudu, ikaanguka. Utamsikia Kitui kwa mganga. Ayubu hakwenda kwa mganga, amesema tumaini lake ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Niwe na mali nisiwe na mali, Yesu ni Bwana. Huyo ni Ayubu. Je, wewe ni mali inafanya huo mzee wa kanisa? Ni mali inafanya useme Bwana asifiwe na ikabadiliwa yote? Will you still say I love the Lord? Hii kitabu nilisoma nikaogopa. Never say in any day ninapitia mapito ya Ayubu. Usikawe sema hiyo hata tubu kama ulisema. Wewe ukipitia mapito ya Ayubu utaondoka kabla. Usikawe sema hiyo. Hii mapito napitia wapendwa ni ile ya Ayubu. Wacha kujilaani. Tafadhali never try that at all. Kuna msemo wa wrestling unasema don't try this.
Teto.
Kama kuna jambo ninaomba mimi, hata kama kuna kuomba ruhusa, nilimwambia Mungu, shetani akija kukuomba ruhusa anitandike vile alitandika Ayubu, mukatase.
Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Amen. That's what he did. Kunyoa ndevu kwa mzee wa Kiyahudi ni laana na dhambi na uovu.
Na makosa. Lakini kwa nini alinyoa? Nina maana nyingine. Maana amenyolewa mchana peupe, mali imenyolewa, kondoo wamenyolewa, watoto wamenyolewa, mbuzi wamenyolewa, naye akajinyoa kindevu. Akasema ni kama ishara ya kuonyesha jana nimelala milionea, nimeamuka with nothing. Akanyoa, alafu akavaa magunia, hana haja ya suti, hana haja ya kitenge, akaona astahili katika ulimwengu huu, lakini kuna jambo moja anastahili. Alifanya nini? Alifanya nini?
Biblia inaendelea kusema ya kwamba ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Akainuka vazi lake. Hii ndio Ayubu alifanya. Hayo mambo yote yalipoletwa, taarifa zote, mali imeenda, shetani anakondoa macho, aone akianguka, aone akiteta, aone akilalamika. Ayubu akainuka, kisha akanyoa, kisha akainama, akamwabudu Bwana, akaimba wimbo, wastahili wewe Bwana kupewa sifa na ibada ya
Amen.
Job worshipped the living God. That is knockout. It was a knockout to the devil, a high level of knockout.
Amen.
How many of you here? Uletewa habari hizi na uiname wewe uabudu. Kusema ukweli kabisa, mtaenda Kitui. Wengine hamtafika hapa, wengine hamtafika. Wengine hapa watashikwa na high blood, wengine low blood. Kama kuna high kuna low. Wengine ugonjwa wa sukari utapata pa, wengine wa chumvi. Hapa letewa habari kama hizi peke yake, tuone kama utakuja kanisa. Ayubu, wewe letewa tu, wewe uambiwe ng'ombe zimekufa zote na mbuzi na kuku, hata umbwa ilikufa ikibweka. Tuone kama wewe utakuja ibada leo. Utaambia pasta, siji ibada, kuna jambo la dharura iliyonipata, lazima niende nyumbani. Ayubu alipoletewa taarifa kama hizi, hakuambia pastor wake kuna jambo ya dharura, alijiandaa, akaenda kwa ibada, akapiga magoti, akainua mikono, akamwambia Bwana, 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 unastahili ibada. Sikutolei shukurani kwa sababu nina ng'ombe, kwa sababu nina mbuzi, kwa sababu nina pesa. Because of who you are. Rabashakaya. Because of who you are. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Wewe ndio unakuja hapa kusema una kitu. Una kitu? Si kama una kitu na mikono ya kuinua. Si una miguu ya kwenda kanisani? Si una sauti ya kuimba? Wacha wewe. Ukasirika kidogo hauimbi. Kwa nini hauimbi tena? Nimekwazika. Shindwe pepo ya vikwazo. Wewe una pepo ya kutoelewa. Ni Bwana amekupa ulimi. Mbona kama umekwazika bado una meza ngima, ugali na sukuma? Kama umekwazika si ukatae kula. Useme nimekwazika kiasi kwamba hata simezi na sili na sinywi. Hiyo ndio kukwazika kwa kweli. I cannot swallow anything. Wewe unakwazika na ndio tama kwazina manga. Tumekwazika. Ni pepo inakukataza maana ya madhabahu. Na ni kwamba hujielewi na hujui nani aliyekuita na hujui kwa nini uko hapa na huelewi kwa nini unafanya hapa. Yote alipopakiliwa, Ayubu akanyosha mikono akasema, wastahili wewe Bwana, Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea. Shetani akatazama, akaona kama anaona mbaya. Mapepo akatazama, wakaona mbaya, lakini alikuwa ni mteule na mcha Bwana. Asubuhi ya leo, wateule mko wapi? Sema haleluya, haleluya. Can I have a worshiper here? Ramashakaya. Rimaya Ndorobo Shakaya. Can I have a worshiper in the house? Ambao mambo ni magumu, hamuelewani na mama, kisilani imeingia kuanzia kijijini mpaka Yerusalemu. Lakini ukienda pale hauanzi mgomo.
Amen. Hallelujah.
Mgomo. Wamama wengine kisilani kama wa Ayubu. Kitu kidogo umeleta mgomo. Kuanzia kisheni. Mzee akikuongelesha, nimeingia mbona hakuna chai? We, iko ni ya. Wewe una pepo. Kuna wajana wanalia, wangepata mume kama wako. Wewe una shukurani, tunza huyo mume, wacha tabia, wacha na mapepo, tunza huyo mzee. Ni Bwana amekupatia, ni neema unakaa naye. Kuna watu walioa na mwaka wa kwanza huyo mume akafa, huyo mke akafa, wewe unaye mpaka leo. Toa sadaka shukurani. Tangu uolewe mzee angali yako na afya, hajakufa, na wewe ni kununa hapa. Hatujapelekwa saluni. Saluni ni nini ukilinganisha na mzee wako? Kwamba mna tabia nyinyi. Ni saluni ni kwa ama ni ndugu? Ipe nzungi ya kalo mbindecha. Umeolewa na saluni. Ndio ulale kwa unaangalia mashariki. Unageuka unakuwa punda. Haugusiki. Mzee akuuliza ni nini? Anashindwa nilioa mke ama pundamilia. Ujue ukiona hivyo, anza kuombea mama, nakemea pepo ya pundamilia. Shindwa toka, sijaoa pundamilia, nilioa dada mzuri, hiyo pepo ya pundamilia imemwingia, toka!
Jina la Yesu.
Jina la Yesu. Mzee analala. Etuie, because anytime anything can happen. Mungu kwapuka, ni kwapuka. Anakaa tayari. Anasema ongeza tena mama. Unainua mikono. Twamsifu Mungu kwa mwana wa pekee. Kuna maneno yanatolewa na nyimbo. Imba wimbo uone ikitoka. Ukimaliza huyo wimbo, utaona amekushika na njia nyingine. Mwambie mbona unaimba na Why? There is power in praise. There is power in worship. There is power. Power. I say power. Power. Ninaweza kukusaidia. Nilioa zamani. Nilikuwa kijana. Sasa mimi ni mzee wa makamu. I can help you. Hiyo zilete vita, wengine wazee ni kama chui. Kitu kidogo unaleta vita huko. Unacheka na nani? Mama anaweka kucha. Akiongea mzee anaruka. Anamsikia mzee kwa shingo. Mama anatoa ulimi. Anatafuta simu apigie Pastor Justus. Unapiga teke inaanguka chini. Simu kadi inatoka. Wangapi umeolewa na chui? Anza kuomba Mungu awe Bwana. Haleluya. Imba wimbo sema ni Bwana ametenda mambo haya, ni Bwana ametenda, ni Bwana amenipa chui hiki, ni Bwana ametenda. Anza kuombea chui aache kuwa chui, abadilike awe mume wako. Kwa Mungu yote inawezekana. Kuna wanawake huenda kwao mpaka wanazeeka. Kila kitu mkikosana, mama yangu siku hicho ni oba hiyo ni kioko. Asubuhi unamkuta au akipika chai. Mbona wao kwenda? Sauli wewe unaandamania. Sasa wacha hiyo tabia. Kwa nini umenikasirikia hivyo kusema ukweli? Nimefanya nini? Kwani huko peleka saluni? Si ungenipigia simu ngwete pesa. Sasa kunikasirikia itasaidia nini? Hallelujah.
Amen.
Ayubu alifanya nini? Alimwabudu. He worshiped the Lord. Be a worshiper. Praise him. Give How many of you? Niruke kitu, niende haraka kidogo. Mnaanza fanya kama Ayubu. Verse 21 alisema nini? Hiyo ni alifanya. Kuna kitu alisema. See what Job said. See what he did. See what he said. Sikia, kuna kitu alifanya in action. Na kuna kitu alisema.
Yes.
Hebu tupatie hiyo maneno.
Akasema, mimi nilitoka tumboni.
Hebu rudia tena, akasema.
Akasema,
Jambo la kwanza alifanya.
Mimi Akasema, Mimi Aliabudu.
Alifanya nini jambo la kwanza? Ya kwanza? Aliabudu. Sasa ni akasema.
Akasema.
Sasa ni akasema.
Akasema.
Haleluya.
Amen.
Sikia. Wakati umekasirishwa, neno lako la kwanza inakuangaje? Ayubu, wakati kimeumana, mzee amechacha mama, neno lako la kwanza ni ya Mkristo, ni ya mama aliokoka, ama ni ya Mrs. Kisirani? Aiwange nunguna. Na wewe mtumia wa kanisa. Ukone. Omunde ndeto syaku nino ishe. Palombi kishe. Pasanja kase palawe nengo mukone. Sikia nikusaidie. Ustahili kukunea justice, kunea Yesu. Yesu ndiyo njia na kweli na uzima wa milele. Aliyeumba Bwana wako sio Pastor Justice, ni Bwana Yesu. Huyo ndiye aliyemuumba. Kikiumana, pigia Yesu simu. Basi nipigia simu hasina sadaka saa zote. Hata kwangu nina kazi kama hiyo. Si wewe umeolewa peke yako, hata mimi nimeoa. Na ndoa ni kazi. Kila mtu afanye kazi kwake. Wewe kazi yako unanisukumia tu siku zote. Kwani pasa ndiye hana ndoa ya kutunza? Hiyo wewe unanipigia na kwangu kimeumana. Ndoa ni kuvumiliana. Honeymoon iliisha. Na ile nguo aliolewa nayo nyeupe, nani ameoa jana? Hiyo nguo aliolewa nayo jana, ukimkuta nayo kesho sokoni, pigia ambulance simu, ni mgonjwa. Unanielewa? Hiyo ni ya one day only. Na imagine vile umeinunua. One day. Akivaa tena. Nguo ya ndoa ni siku gani? Kuanzia hapo. Wacha mlikuwa mnasindikizana nani atakula kwanza. Lazima ashibe hapa. Unaenda, unaleta chakula, unaleta rendi, unaleta nini, unaleta nini, mpaka siku moja uitwe baba. Sikia kitu dadi, kumbe imetendekaje? Ni wewe tu, usitafute mwingine, ni wewe. Endelea kuleta. Kama huwezi leta chakula na huwezi lipa nyumba, wacha kuoa. Huwezi kuoa mwanamke na pesa ya kuomba. Renti tukulipie, mke tukupatie, tukufanyie pre-wedding na chakula tukuchangie. Hapana, tunga kwao. Huwezi kutusumbua baada ya kuoa ati huna chakula, ulioa ya nini? Sasa jifunge ukanda kama mwanaume. Wacha mlikuwa mkiona matatu mnaiambia tukute mbele, tunakuja. Kuna siku ukienda Mlolongo atakukuta akiwa Sabaki. Kumbuka nikiposa mke wangu, nilikuwa hata sitaki tuingie matatu. Nilimkuta Kajiado Revival. Ndiko nilimuonea. Sasa nikihubiri Injili, haleluya, pale kwa askofu Nesenge, kuna askofu mwingine alituacha wa Redeemed. Kule Misri alikuwa Rongai, kanisa kubwa Rongai. Bwana nialika sana. Sasa nikiwa kule ninahubiri, natembea, niko kijana wa miaka 30. Unajua wewe usilale 24/7, utachanganyikiwa, utazeeka bila mtu. Kienda mahali fungua macho. Ukiingia kwaya fungua macho, mke wako hapo hapo. Wacha kuzubaa. Mpaka olewe na watu wa sijui nini na uko hapa. Kazi yako ni kuangalia tu wakienda. Wewe una shida wewe. Kama hujui kuongea tuambie tukuongeleshe. Unasekea hapa tukupeleke wapi na hatuna nyumba ya wazee hawana bibi.
Yeah. Hawakuelewa nimesikia upako wa nini. Nimemwona niliyekuwa nikitafuta. Nikaenda kwa madhabahu nikaona hawanielewi. Nikarudi tena nikasema point 2. Yesu ametembea Galilaya, akatenda maajabu. Yesu ni Jericho. Hallelujah, Jericho. Alipitia mwana wa Mungu. Somebody shout yeah. Mama akaniangalia akastuka. Akaenda kuambia dada yake, huyu mhubiri anakuja kusimama mahali niko. Kwani leo ako wapi na ako kwangu? Power of revelation and anointing. Nasema power of revelation and anointing. Ukiona ni huyu, anza kuachilia upako na neema kama baba yako Adamu alipomuona hakuambiwa ni huyu, alianza kusema nyama ya nyama zangu, mifupa ya mifupa yangu. Kwa hivyo mwanamke. The kingdom of God suffers violence, and those who have violence, they took it by fire and force. Subaira hapo. Mpaka miaka sasa uko 35. Tukutolee wapi kama una macho? Pastor, Ayubu alifanya nini? Let me. Akasema nini?
Verse 21. Akasema,
Hata umeoa? Oi, nilikuwa kwa mingu ameaka. Yeah, usiende huko huduma huko kule uende Syokimau hivi hivi. Lakini sasa focus the Bible. Focus the Bible. Hallelujah. Najua ule focus hapo nyuma mahali tu. Msoma.
akasema,
Niko na mwanangu hapa. Simama mwanangu. Ako kona ile, simama. Huyo ni mwanangu huko kasi. Simameni, kwani kusimama ni kufanya hivi. Simama, simama na mke wako. Ndio hao mnaona vile wako. Hao ndio namba 2 kutoka hii harusi tumewaosa juzi, na mnaona vile wako sembamba na wamevaa uniform. Hiyo ni kitenge ya uniform. Kwa hivyo wako pamoja. Wapigie makofi moja pa. Na wanaendelea vizuri. Amen.
Amen.
Mpendwa, tunza. Tunza. Ale ashibe. Utakuwa ukienda mbali, who's next of kin? Ni yeye, sio mama yako. Soma hiyo.
Verse 21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena uko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Sema jina la Bwana na libarikiwe.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Nikiwa navyo, nikiwa sina, jina la Bwana na libarikiwe.
Nikiwa
Nikiwa na shamba, sina shamba, na jina la Bwana na libarikiwe.
Amen. Libarikiwe.
Nikiwa na ploti au sina ploti, na jina la Bwana na libarikiwe. Nikiwa na mume au sina mume, na jina la Bwana libarikiwe. Goodness. Niwe na watoto, nisiwe na watoto, jina la Bwana.
Libarikiwe.
Ninatafuta watu katika nyumba hii wanasema na jina la Bwana libarikiwe. Nikiwa na kazi na bila kazi, na jina la Bwana libarikiwe. Oh, hallelujah. I am a worshiper. Naongea na muabudu hapa. Sasa sikia nikumalizie na pointi mbili nikae chini. Sinasema hivi. Ah? Achane mambo mengi. Nisaidie sasa. Job kutoka hapo aligonjeka kiasi ya kwamba mke wake karibu amulaani. Lakini Job chapter 2, chapter 19 verse 25, soma hiyo mpendwa, tuanze kuteremka sasa.
Chapter 19 verse 25. Biblia inasema kwa lugha ya Kiswahili ya kwamba lakini mimi najua Ya kuwa mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi wangu yu hai. Baada ya ng'ombe kuisha, watoto kuisha, mali kuisha, kutangazwa bankrupt, angali ameweka tumaini yake ndani ya Yehova. Hajaenda kwa mganga, hajatafuta mchawi, hajaenda kwa mitishamba, hajanunua majini. Ayubu akasema, ningali najua ya kwamba nikipita haya, mtetezi wangu, mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Kiingereza inasema, one thing I know, even though I pass all this, my Redeemer liveth. My healer liveth. Yes, I'm sick, but I know my healer liveth.
Yes.
Yes, I'm poor for now, but I know he became poor so that I may become richer.
Yes.
So anytime I can be a millionaire. Patia Yesu kofi moja. Okay. Power of thanksgiving. Ambia jirani yako power of thanksgiving.
Power of thanksgiving.
Leo nimekuja hapa. Muelewe, mlipewa pastor akawa license, kipawa kutoka kwa Mungu. Shukurani zenu kwa Mungu wazee ni nini? Shukurani zenu wa mama kwa mchungaji huyu ni nini? There is power, prayer in thanksgiving. Mkimuelewa, muelewe mchungaji na muje mbele za Bwana kwa hii madhabahu na sadaka, na kama huna ukajiandae. Kama umekuja na kidogo, andika cheki sawa sawa na matendo ya Bwana juu yako, ulete Jumapili yao. Usishtuke leo kama huna leo, sawa sawa na neno la leo, andika cheki ulete, mwambie pastor, we thank God for you. Tumeona na mama tulipokaa na neno la leo amenitendea, Bwana ametutendea, ametuhurumia, ametulinda. Oh, haleluya! Tumepanda, tumevuna, tunauza maembe, hatujaishiwa. Na tumekaa na mama tukaona hii 50,000 ni ya shukurani, mpatie, uone vile Bwana atafungua milango. Sasa angaliana na mama hapa, alimwambia tutaandika ngapi? Mvungie jicho tu, tutaandika ngapi? Ndio hiyo na roho ama una pepo. Hebu muangalie mahali alipo. Ni vyema wamama wakae karibu na wazee wakati mwingine. Maswali ile nitauliza kama wananidanganya mama ananijibu. Maana swali la kwanza, ushawahi piga huyu mama kofi tangu muoane? Hiyo ni revival. Akisema ndio, unasimama dakika 30. Hiyo ndio kutubu. Ama tukiona unaangalia angalia tutajua kofi ipo, ni vile mama anaogopa kusema. John 11:41. Power of thanksgiving. Nataka nimalize na hiyo. Power of thanksgiving. Yesu ameitwa kule Bethania. Lazaro amekufa. Siku nne yako kaburini. Ni siku ya nne amekanyanga kule. Wakamkaribisha Yesu 11:41. Yesu alipoingia, matanga yanaendelea. Wanamalizia pilau ya mwisho ya matanga. Yesu alipoingia, power of thanksgiving, akawaambia, nionyesheni mahali mumemweka. Number 1. Fanyeni nini? Leo ukielewa kutoa sadaka ya shukurani, utaelewa nguvu ya shukurani. Na Yesu ana swali atauliza, nionyeshe wanaokutesa, nionyeshe wanaokupinga, nionyeshe wanaokukalia, nionyeshe wanaopigana nawe. Yesu atasema nionyeshe nini, nini, nionyeshe wanaopigana na wewe. Leo Yesu ana swali anauliza, show me your enemy. Umeteswa ya kutosha. Wewe ni mtu wa sifa na ibada. Nionyeshe wanaokuroga. I will send that witchcraft back to the center and by fire, by force. Show me.
Amen.
Show me them. Nimeambia watu mahali juzi, wapendwa, tuheshimianeni. And I was very serious. Ngwiti upone. Actually, emba ndwi tayari kutabani Yesu kasina na mulolongo kana nako. Niache. Shauri nikiinua mikono atashuka. Wache tabia na desturi ya ndini, utakiona. Utaamuka asubuhi uende kazini ndio uelewe ulichaguliwa kwa nini kuwa mzee wa kanisa. Hujachaguliwa kuangalia kama nimekuja ofisini au not. Si wewe uliniita. Najua masaa yangu ya ofisi na ya kuomba. Na wewe jua ukiandika minutes tunza. Angalia sadaka pia utunze. But you are not my supervisor. I'm your CEO. Yes. I'm anointed. Yangu si ya miaka 5, ni ya forever. Yako inaisha na miaka 5. Kama ya mwanasiasa. Sasa mbona unaleta shida na naweza sema usichaguliwe? Na nikisema sitakupigia siasa, nasema huyu mzee baba simutaki tena, sitaambia watu simutaki tena kwa hii ushirika kuwa mzee wangu wa kanisa. Bwana niondolee huyu ana kacheche. Anafikiri AIC ndiye aliregister na alikuta. God knows how to deal with difficult men. God knows. Wacha nikuambie na siku nataka kusema kuna mzee mmoja alinisumbua sana pwani nikiwa kijana. Nilikuwa nahubiri watu wanapona, miujiza inatendeka, anaenda anakaa chini, maana hakupenda sana nihubiri mambo ya usherati. Na wale wazee hamtaki pastor akihubiri topic ya usherati, mniambie ni kwa nini mnakataa. Nauliza, hii ni ungwana? Unaambia pastor umehubiri mambo ya usherati sana wiki hii. Wewe uko soba. Ni wewe ulimuita, ni wewe ulimpaka mafuta, ni wewe ulimpa rhema word. Usijiletee laana, kaa mbali na ujumbe. We, kama hauelewi mambo ya ministry, enda Feva ama uombe transfer uende Catholic. A man of God dare not touch the anointing. Na anointing wakati unagusa message zake. Kwingine ninguse, nipinge kwa chama, nipinge KIC ni majority, niangushe tu negative point, haina neno, hiyo ni minute. Lakini tukifika message, hizo biana nako. Hallelujah. Mna meza hiyo? Sasa meseme. Power of thanksgiving. Yesu akasema show me. Alafu aliposema akaonyeshwa, akasema take away the stone. Jambo la pili, ameona liondoeni jiwe. Sikia, chochote maadui wameweka as a stumbling block. Yesu akija kutazama mbingu iko focus, lazima maadui zako walioweka hiyo jiwe wao wenyewe, sio wewe, wao wenyewe ndio wataondoa jiwe. It is not you to, sio kazi yako kutoa jiwe, walioweka jiwe watoe wenyewe.
Amen.
And from there mbingu itafunguka. Utatembea na breakthrough na kibali na neema everywhere. Unaanza biashara inalipuka, kioski, supermarket, nduka unanunua ripoa, maana jiwe Yesu amesema liondolewe.
Oh yes.
Ondoeni jiwe. Leo ninanena kitu, ninatabiri, yeyote anapigana na wewe leo, Mungu amuone.
Oh yes.
Yeyote amekuwekea jiwe leo aliondoe.
Yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Power of thanksgiving.
Power. Oh yes.
Yesu alipoingia pale mambo ilibadilika. Nataka nimalizie na Romans chapter 31, chapter 8 verse 31. Inasema basi tusemeje juu ya mambo haya? Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wetu, Yesu akiwa upande wetu, who can be against us?
Yes.
Mungu Akiwa upande wako.
Yes.
Nimekuja kusema kanisa la Mavoko, mbingu iko upande wenu, Yesu ako upande wenu, Roho ako upande wenu. Wapendwa wa Mungu, wana wa Mungu wa imani, nimetumwa na neno, usiogope, usikate tamaa, simama imara. Mungu ako nawe, atatembea na wewe. Angali anauliza, who can be against you?
Amen.
Who can be against me? Hiyo ndio swali. Who can be against you? Simama imara, kamata neno vizuri, enda ibada, mwabudu Bwana, mtolee Bwana bila kuiba. Fungu la kumi ni Bwana amekupea. Wale mmebeba fungu la kumi, poleni sana, maana utailipa na gharama. Wezi wa tithe, poleni sana, maana wewe ni mwizi. Tena wewe ni hatari, unaibia malaika mpaka mbinguni, unachenga malaika kapigeni papa. Unaingia sehemu ya mbinguni. Mikaela akiangalia anakuta mtu ameenda na tithe. Mwizi hatari kabisa. Na unakula nyama hiyo tithe bila kuongopa. Wewe kabisa ni hatari. Vile kilo kimoja baba no. Sasa wewe ukatiwe kilo kimoja mahali pamenona na ni fungu la kumi unaokula, baada ukikatiwa mahali pamenona na fungu la kumi unasema nataka nikonde. Kitambi kitareduce. I'm telling you. Kuleni tu. Ukweli ni kwamba wale mmeandikwa na wale mnafanya biashara, fungu la kumi mnaleta lote.
Amen.
Sasa mmepata mahali pa kuitisha. Pastor, tumeleta hii maana kuna corona. Kuna corona na unalipa nyumba. Kuna corona na unakula mara tatu kwa siku. Kuna corona na bado unavaa shati. Kuna corona na bado unaingia matatu. Kuna corona na mnapika chapati. Kuna corona na una pocket money. Kuna corona. Sina wizi. Niangalie jirani muulize umeiba mara ngapi? Umeingia kwa msitu unaiba corona. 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 Corona, nataka corona iingie ndio ulinona ukaongeza suruali kwa bunge. Hapo unakula tithe. Huna shukrani. Umeongeza kilo, sababu unaambia kuna corona. Yesu alisema Kaisari chake na Yehova chake. Wacheni kula tithe. Wacheni hiyo tabia. Hata kama ni shilingi 5 leta. Acha kuniambia uliona nikiwa ni ndogo. Uliona ni ndogo ukasema uniwekee. Usiniwekee. Nani alikwambia uniwekee? Leta yote niiwekee. Tuna account. Kwa nini uibie Mungu? Na walabu unasema ubatizo wetu Jesus kama basi. Na wewe ni mwizi, kwani basi anaibaka? Waizi wote thawabu yao ni katika ziwa la moto iwakao na kibiriti. Waizi wote wa mashamba, wa tithe na sadaka ya shukrani. Tangu ongeza mshahara unastahili kutoa sadaka ya shukrani maana umepata promotion. Yote unapeleka watoto outing na pesa ya shukrani wewe. Hadi mnasema nisikuje tena? Unapelekaje watu outing na pesa ya Thanksgiving na tithe? Unaona watoto sambusa pale. Sijui nini. Inaitwaje? Eh? Ile inapigwa pale ya round ina nyama nyama. Sio banjia. Mtoto wangu anaijua sana. Sasa lupaya hapa Msomali. Pizza. Hiyo pizza hiyo. Pizza Yesu. Wewe unapeleka watoto pale ukawanunulie Tuesday pizza mbili na tithe. Hapa kanisani una sadaka, una chochote. Lakini ukitoka hapa unaelekea pale kwa hoteli. Leta chips na kuku. Na umetoka hapa ukatoa 50. Kweli wewe uko soba? Sadaka umetoa hamsa na ukienda nyumbani nikatie nyama nusu kilo hapa. Uko soba? Mbele yake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini.
Sina cha kumpa. Matoleo yako chini. Hatuwezi kutoa kama ushirika wa mama kwa nyumba ya pasta. Yako chini yake. Pasta, elewa kuna corona. Kuleni sukuma kwa imani itapita tu. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, bila hata na tunda moja. Je, nisima. Pastor, tuelewe, sio sisi ni corona. Jamani, kuleni cabbage na mama na watoto. Itapita. Anatoka anaenda pale kwa Mulei. Nikatie nyama kilo 2 hapo na sausage kabaki moja. Nisimame mbele Mungu si. Unajua mnangoja siku moja hapa Yesu aje ndio uone vile watu wanatoa. Yesu aje hapa Mavoko ndio uone watu waje wale wako wanangoja Yesu aje. Nikwambie ukweli, hakuna siku Yesu atakuja Mavoko. Yesu alishatuma Yesu wake anaitwa Pastor Justus.
Amen.
Huyu ndio Yesu wa hapa.
Yes.
Wewe uelewi? Alisema mahali watawapokea nyinyi kama nabii watapata kipawa cha unabii.
Amen.
We, nitawafanya kuwa kama Mungu mbele ya Farao. Hiyo ndio ulikuwa uelewi. Nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Yaani ukiwa pale, Musa akiwa mbele ya Farao, Mungu hataenda kwa Farao. Pasta akiwa hapa Mavoko, Mungu hatakuja Mavoko, maana pasta ako Mavoko.
Amen. Amen.
Hiyo ndio uelewi. Kila ungepatia Yesu akija hapa, patia Pastor Justus.
Amen.
Kila unangoja Yesu akufanyie ni rapture. Ni rapture. Hiyo ndio unangoja, si aje kukuhubiria. Siku utaona malaika wakihubiri hapa Gabrieli, ujue rapture imetake place na umeachwa. Na siku ile mtaanza kupatia malaika sadaka, tutaacha kuhubiri wahubiri. Maana sadaka tulipewa sisi na wake wetu na watoto. Numbers 18. Sadaka imepewa makuhani wale wakihubiri na watoto wao waeneze injili. Actually tithe is not allowed to be touched. Hiyo ndio chakula ya pastor. Tithe. Nasema tithe. Chakula cha wachungaji. Fungu la 10. Hallelujah. I have decided to vote. Mimi siwaambii tithe yote mkusanyie leo mtupatie. Sianze kuniapply vingine. Lakini pastor aende empty pocket ukiwa hapa na amehubiri tithe ikatolewa ya 200,000. Hai pastor tuonane nitokuiba. Ndo ndibicha kundi bawe nao. Nikuombee usishikwe na kansa, nikuombee usipotee macho, nikuombee usipotee masikio, nikuombee usiwe na ugonjwa wa ini, nikuombee usiwe na kidney problem. Alafu mbie nondi ba. Mimi na wewe nani anastahili kulipa mwingine? I'm standing on behalf. Ndio Musa alipoinua mikono, Waisraeli waliishi. Alipoiweka chini walikufa. Pastor akinena madhabahu, akinena uzima hapa, kanisa inapona, jamii inapona, watoto wanapona, mali inanyesha, baraka inanyesha, maana ndani yake pamewekwa baraka zako.
Yes. Yes. Oi.
Wewe hauelewi. Wewe hauelewi. Je, kuna sadaka ya shukrani? Inastahili. Funga macho tuombe. Tafakari yale Mungu amekutendea. Kuna watoto wengi walidunga mimba mwaka moja na wewe na hawakufaulu ikatoka. Wewe ukafaulu tena, mlikuwa mashambani, hata mama yako hajaenda kliniki, ulizaliwa huko Mitonguni. Kwa neema ya Mungu ukatoka mzima muheri wa afya, na leo wewe ni manager, leo wewe ndio unaongoza na biashara, leo wewe uko hapa na umeendelea. Shukurani zako leo kwa Mungu ni nini? Kwa aliyokutendea.
Unaweza ukaimba, amenitendea, amenitendea. Huyo Emanueli amenitendea, alitendea Ayubu, atanitendea mimi. Akamwabudu, akamwinua, akamtukuza, alimtolea mali zake na roho moja na moyo wake wote. Na mimi pia amenitendea, naweza nikatoa sadaka ya shukrani.
Oh yes.
There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. Hallelujah. There is power mighty, oh, in the blood. There is power in the blood. Nitamwabudu katika hali zote. Nataka niombe na wewe. Unasema ni mimi umeninenea, nyosha mkono tu. Nyosha tu popote ulipo. There, nyosha tu usirudishe. Say I'm a worshiper. Umeelewa? I'm a worshiper. Usiku na mchana, I'm a worshiper, I'm a worshiper. Nyosha hiyo mkono. Na popote ulipo usimame tu, tuimbe wimbo huu. Umeona? Simama tu tuimbe na wewe. There is power mighty in the blood. Hallelujah. There is power mighty in the blood. Yeah, there is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Kwa kuelewa neno hili ninatangaza, miaka umepitia mateso hautapitia tena. Machozi uliolia kuanzia leo hautalia tena. Miaka uliokosa kazi, natangaza pokea kazi, biashara yako iachiliwe, watoto wako hawatakosa nguo, hawatakosa chakula, hawatakosa masomo. Pokea baraka, pokea kibali, pokea mbingu iliyofunguka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kuteulea seme amen. Bwana, tumesimama, tumeelewa ibada hii.
Yes.
Na sasa tunakutolea. Uikubali. Tutaandika cheki.
Yes.
Tutatoa sadaka maalum. Tutasimama na watumishi wako. Ufovu umeondoka. Kwa jina la Yesu tubariki na ubariki kanisa la AIC Mavoko.
Oh, yes.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Ukiwa umenyosha mikono yako miwili mbele ya Mungu, tuimbe wimbo huu. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, bila hata na tunda moja. Je, nisimame mbele yake Mwokozi wangu? Je, nisimame sina cha kumtumikia, cha kumpa. Maana hii wimbo ni hii. Wakati ni wakati wa sadaka sina, wakati wa tithe sina, wakati wa shukurani sina, wakati wa mambo yangu ninayo, lakini nikiingia kanisani nakaa kama maskini, natoa kama maskini, naongea kama maskini, natembea kama maskini. Leo hiyo roho ya umaskini imekuondokea na haitakuona tena. Pokea roho ya baraka, pokea roho ya utajiri, pokea roho ya kuendelea. Amen. Nisimame mbele ya Mungu, cha kumpa bila hata na tunda moja. Yeah. Sasa nyosha mikono hiyo kwa Yesu, upokee baraka. Pastor Justus Joe atakuombea pastor baraka za ajabu, baraka za ajabu.
In the name juu ya kila mmoja Bwana, katika jina la Yesu, walio na wasio Bwana na hizo mali na fedha. Ayubu Bwana alisali kwa kusema ya kwamba unaishi, mkombozi wa watu wote unaishi. Ninaachilia baraka na kibali. Asante kwa wapendwa wako kuja mahali hapa. Mwenyezi Mungu ameinua mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya utasa na upofu, kila roho ya shida za shetani, kila roho ya magonjwa na maradhi ikaondoke sasa. Achilia nao, achilia sasa kwa jina la Yesu, achilia sasa, achilia sasa, kila mmoja apokee mbingu iliyo wazi na neema ya mbingu Bwana ikatembee, itembee kwa vijana, itembee kwa wazee, itembee kwa watoto katika jina la Yesu. Kila nguvu, kila utawala wote wa kuzimu ukaondoke, kila mmoja Bwana ukaelewe kukuishia, ukaelewe kukutumikia. Yesu, tunapokuja, tunapongoja kuja kwako, kunyakua kanisa lako.
Oh yes.